Taarifa ambazo tumeripoti jana kutoka katika kitongoji cha Olorieni kilichopo kata ya Olorieni, halmashauri ya Arusha DC, ni kuhusiana na Gideon Sirikwa ambaye yeye alifariki kwa kujitundika katika mti wa parachichi. Lakini leo ndio ilikuwa safari yake ya mwisho, kwa maana kwamba kupumzishwa. Msiba huu umekuwa wa tofauti kidogo kwa sababu awali wakati mchungaji akizungumza alisema kwamba shada pamoja na msalaba haviwezi kuwekwa kutokana na mazingira haya ya msiba. Kama unavyotazama, vijana ndio wamehusika zaidi katika kufukia kaburi. Kaburi hili lenye futi takriban 11, lakini kulingana na maelezo ya baadhi ya waliochimba kaburi hili wanasema walipunguza kidogo likawa kama 10 na nusu hivi. Na tunazoea kama kawaida binadamu anapofariki huwa kaburi lake linakuwa kama futi 6, lakini hili limekuwa tofauti kidogo. Lakini ukitazama namna vijana ambavyo wameonyesha hisia zao, wamesema kwamba marehemu hakufa katika mazingira ambayo ni sahihi, hivyo alistahili kuzikwa namna ambavyo amezikwa. Lakini mchungaji hakuhusika, yeye alichohusika nacho alirusha tu mchanga katika kaburi. Baada ya hapo shughuli nyingine zikaendelea. Kama ilivyo misiba mingine, mtu anapofariki taratibu za kuanza kuombea mwili, na baada ya hapo ukishafukiwa unaombewa tena, lakini hapa ilikuwa ni tofauti.
Hapa kwenye ibada ni yenu.
Tutulie jamani.
Ibada ni ya kwenu. Na wauliza ibada ni yenu?
Hapana.
Kelele za nini sasa? Tuachie mzike. Tuachie. Sasa kelele za nini? Mnaonyesha ufundi, mna ufundi gani? Fundi ni anayetafuta kanisa. Sio unatafuta maiti huku unakuja kupiga kelele huku. Unampigia nani? Basi nyamaza.
Achilie. Tuheshimu ibada jamani.
Unarudi tena kuwa udongo kwa udongo na mavumbi kwa mavumbi. E Mungu Baba yetu wa mbinguni, uliye mwingi wa rehema katika kuwa hai na katika kufa kwetu, maisha yetu yako mkononi mwako. Twaomba neema yako ya kutosha ituzunguke na kutustahilisha mbele zako tuwapo hai na hata katika kifo. Utujalie haya, e Baba mwenye rehema, kwa ajili yake Yesu Kristo Mwokozi, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen.
Amen.
Basi tunaomba sasa, tukiimba mnazika kwa heshima. Hii ni ibada. Ukimfanyia fujo huyu leo, na wewe kesho unafanyaje? Sisi tunawategemea mtubu mje kanisani. Jina la Bwana lihimidiwe. Tuendelee kuzika kwa utaratibu.
Kwa utulivu jamani, vijana wenzangu. Kwa utulivu, taratibu jamani. Kwa utulivu.
Afu kujitoa uhai hairuhusiwi. Mmeona mfano huo, mfano sio mzuri. Kaeni kijanja asiye wajomba. Hata magazabu ni aje ni vimpi, saa nyingine mnapunguza. Si ndio? Mnapunguza magazabu. Unaona gazabu za mchizi? Mchizi kichizi. Amezikwaje? Zarau. Tunaita zarau, lakini kwa Mungu mwenyewe hatujui ni aje ni vimpi, nini kilimsibu na ni kama ni nini. Mungu mwenyewe abariki kini aje ni vimpi. Kaburi ni ilikuwa 11, ifike 11, 10 na nusu, 10 na nusu imepunguzwa, imepunguzwa nusu. Kaburi imepunguzwa nusu. Ilikuwa 11 hivyo. Futi 11, lakini imepunguzwa nusu. Ibaki 10. 10 na nusu. Kwa sababu gani? Siku ya kufufuka hata sisi tutachimbiwa 6, ila yeye atakuwa nyuma yetu katika kufufuka.
Hakika hiyo. Hakika hiyo jomba. Yaani hakika. Hakika hiyo jomba. Hakika hiyo. Yaani hakika.
Kwani ni gani?
Hiyo ni hakika. Atachelewa kidogo. Atachelewa kidogo. Atachelewa kidogo.
Katika 1 na 2 wazee, ukiwa hata na magazabu ni aje ni vimpi, unaona machule sana. Kajitupe rodi. Ukikatwa rodi pale, ukakatwa rodi, hamna fezea. Hata kama utapigwa picha utapigwa kweli, lakini hamna fezea. Sijitundike ninja. Aleta dharau.
Achelewe.
Kufa kijanja, tutakuchimbia 6.
Ukileta dharau tunakuchimbia 10 na nusu. 12 mbali. Unaweza usije unakuja unafufuka, sasa hivi unachimbiwa 12 kweli. Unafufuka umechelewa. Si tushasepa. Utabaki na nani? Ushauri wangu ni kwamba ni gani? Wazee, wazee, wazee. Hizo sherehe. Hizo sherehe. Kwa heshima, sio sherehe. Huu ni msiba, alafu wote tunatakiwa tuwe na huzuni. Hata roho imeniuma. Roho pia imeniuma. Situpewe jamani. Mimi nahisi kwa sababu gani hajawekewa msalaba? Chachi anaenda, msaada alikuwa anatoa. So wewe unafikiri hapo mbinguni hajapokelewa? Amepokelewa. Hata kama amepokelewa. Kwa sababu alikuwa ni mtu wa kutoa msaada. Ana kwere. Mchungaji tulimuona hapa kati. Afu mchungaji alikuwa mama. Afu akaleta dharau akasema si hatuendi kanisani. Lakini kanisani daile tunafika kanisani. Unauliza tunadeki kanisa sisi kila siku. Hakika kila siku. Si ndio? Alafu tukaletewa dharau kwamba mchungaji ameamua kuzika na ameweka mchanga, afu msalaba tunaweka kidharau vile jamani. Live. Afu ushauri wangu kwa watu wote tuliopo hapa hivi, tutafute hela. Tutafute hela. Tutafute hela. Tutafute hela.
Lakini sasa usijinyonge. Alikuwa na hela lakini amejinyonga.
Usijinyonge, sema ukweli. Tafuta hela lakini
Nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Tunasemea nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia. Hatukujua kilichotokea. Si ndio?
Mwanangu.
Nyuma ya pazia ndio hiyo nakuambia sasa. Nisikilize. Tulia hivyo hivyo. Nyuma ya pazia ilikuwa ni hivi. Nani hapa anajua nani huyu niga amejinyonga kwa sababu gani? Si ndio?
Kuna siri hapo.
Kwani hela ukiwa na maiki na nasa. Kwani ukiwa na hela, hela ikikuzidi,
Unamgea mwenzako.
Hela ikikuzidi utaweza kujinyonga live? Huwezi. Hela za kuzidi zidi. Huwezi ukajua kwamba ni wivu wa mapenzi. Ni mawazo au labda ni pombe. Ni wivu wa mapenzi, ni mawazo au ni pombe? Au tumelogana jamani? Au tumelogana?
Jamaa anasema eti kwa sababu ya wivu wa kibiashara.
Wivu wa kibiashara. Huko mimi siongei.
Ngoja.
Hatukujua urefu maana wachimba kaburi wenyewe walikuwa ni walevi. Unaona mpaka watu wamepigana hapo sana kwa sababu mshafika futi 6 tu akasema bado kaburi iendelee. Yule alisema bado akapigwa akaenda na kaburi kaendelea ikafika futi 10. Unajua chanzo ni nini? Jamaa amezungua shimo limechimbwa futi 10 na wale walikuwa wanabisha shimo shimo ndefu amepigwa na wakakimbia na kazi kaendelea. Ni mtu ambaye yani tunaishi naye lakini hatujui tatizo lake, hatujui ni rafiki au ni adui, lakini tumeishi naye tu vizuri mjomba, hakuwa na tatizo lolote kwa sababu sio mtu wa kukaa na watu sana. Kama mimi ni kijana hapo nachukuaga hapo kazi ni kwake mabrush, marangi, sijawahi kushindana naye. Msiba kama tujifunze, maana huu msiba kama huu asilimia kubwa watu wanaona kama ni sherehe wanafanya utani, lakini kitu ambacho kimeumiza watu, ndio maana watu ni wengi sana kwenye msiba. Na tujifunze kuishi na watu, maana unaona jomba kwa ukija kwenye msiba ukiona watu ni wengi kiasi hiki, ujue ni mtu alikuwa anaishi na watu vizuri. Ingekuwa ni mtu ambaye anaishi na watu vizuri, watu wasingekuwa wengi. Ndio maana ukiangalia umati wa watu, magari yaliyopo hapa. Ni mtu ambaye anakaa kimwenyewe mwenyewe kipekee pekee. Huwezi kuta na grupu la watu. Hata tukutane huko mbili wenye mpira, anaangalia mpira kwa kusimama akai, anaangalia chapu chapu amerudi kazini kwake. Mtu ambaye ana base kazini sana.